Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.
Kwa hiyo kabla sijazungumza swala kubwa ambalo ni mbolea, ningependa vile kutumia fursa hii kwanza kutoa shukrani za dhati kwa Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Profesa Florens Luoga kwa tangazo lake alilolitoa ambalo limetoa fursa nzuri zaidi sasa ya kutoa mikopo kwenye sekta ya kilimo. Najua Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alitoa maelekezo kwa Benki Kuu kutizama namna ya kushusha riba. Benki Kuu imetoa taarifa kwa umma ya mikakati yake ya kushusha riba, lakini wametoa upendeleo maalum kwa sekta ya kilimo. Kwa hilo napenda kumshukuru na kumpongeza sana gavana wetu na Benki Kuu kwa ujumla, na kutoa wito sasa kwa sekta binafsi kuchangamkia fursa kwenye kilimo, kwa sababu sasa tuna wigo mpana zaidi wa kupata mikopo ya kufanyia kazi. Benki yetu ya kilimo imekuwa ikifanya kazi nzuri na ilijitahidi sana kuweka riba ambayo ni rafiki, lakini kwa hatua ambayo Benki Kuu imechukua sasa hivi, na uhakika mikakati yetu mingi ambayo tunayo kwenye Wizara ya Kilimo, na kwa sababu mikakati hii inategemea sana sekta binafsi, tutakuwa na fursa kubwa zaidi ya kufanikiwa. Sisi Wizara ya Kilimo tutatoa ushirikiano kuonyesha maeneo muhimu ambayo tukiwekeza mtu binafsi anaweza akajipatia kipato kizuri na hivyo kuhimiza kwenda kukopa. Jambo la pili ambalo napenda kuzungumzia kidogo, kutoa taarifa kuhusu soko la mahindi ambalo limekuwa changamoto. Sasa hivi ninavyozungumza, naibu wangu yupo Ruvuma, atakwenda Ruvuma, ataenda Mbeya, ataenda Songwe kwa ajili ya kuangalia soko la mahindi pamoja na soko la mbolea. Na mimi baadaye nitakwenda Iringa, nitaenda Njombe na nitaenda Rukwa kwa kazi hiyo hiyo. Tunafuatilia kwa makini mwenendo wa bei ya mahindi. Lakini na taarifa nzuri kwamba kama mlivyoambiwa Dar es Salaam wakati tulivyowaleta watendaji wakuu kwanza wa NFRA na vile vile wa CPB. CPB ni bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko. Tuliwatuma waende wakachangamshe soko, na tumepewa fedha na Wizara ya Fedha tayari. NFRA wamepewa kuanzia hapo bilioni 7 na CPB wamepewa bilioni 5. Wanaingia kazini kwenye mikoa ya kusini, hasa Rukwa, hasa Ruvuma, kule ambapo tunaangalia bei iko chini sana. Na ni wazi kwamba kwa bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko pamoja na fedha hizo walizopata, tayari wana mikataba kadhaa ya kununua na kuuza mahindi. Wamepata fursa sasa hivi ya kupeleka tani 200,000 ya nafaka Sudani ya Kusini, na vile vile wamepata soko la mahindi tani 144,000 kwenye kampuni moja iliyoko Mombasa na masoko mengine ambayo wanayatafuta. Kwa hiyo wako kazini. Wakati nitakapoenda kutembelea mpaka Rukwa, katika mambo ambayo nitapenda kuiangalia ni jinsi ununuzi wa mahindi unavyoendelea. Tulitoa maelekezo NFRA, kwa sababu ni taasisi ya serikali inanunua chakula cha akiba, waende wakaweke bei nzuri kwa ajili ya kununua mahindi. Na bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko, pamoja na kwamba kazi yake ni kufanya biashara kwa faida, wasiende kule ambapo ni karibu zaidi na mpakani kaskazini kutake advantage ya logistics, kwa sababu kule bei tayari imeanza kupanda, inaenda vizuri. Waende huko Nkasi na sehemu nyingine ambapo tunaona bado soko halijachangamka. Kwa hii ni taarifa nzuri, Na tutapata taarifa naibu waziri huko anakotembelea, na mimi nitaenda baadaye kidogo kufuatilia, na uhakika tutaanza kupata taarifa nzuri. Sasa kubwa nilowaitia kwa kweli ni mbolea. Rais wetu jana alilizungumzia katika mambo ambayo aliyazungumza wakati anaapisha mabalozi. Na bahati nzuri tulikuwa tumeshapanga mazungumzo, tushaanza mazungumzo OCP. Nilienda Morocco, kati ya vitu ambavyo tulifanya ni kujaribu kuzungumza nao kupata mbolea kwa bei walau ahueni. Ni kweli bei ya mbolea imepanda duniani na serikali haina uwezo wa kudhibiti bei huko duniani, na sababu za kupanda Mheshimiwa Rais amezieleza, lakini mtu yote anaweza kaangalia tu website hata Benki ya Dunia. Mtu yote anaweza kaingia kwenye website aka Google akaangalia mwenendo wa bei ya mbolea duniani. Bei imepanda sana, na tuliona bei hapa nyumbani inapanda sana. Sasa tulishachukua hatua muhimu tatu hapa nchini kama ambavyo nilishaeleza. Kwanza, swala la logistics ambazo lilikuwa linaongeza gharama ndani ya nchi kwa mbolea kuja na kusubiri muda mrefu kabla ya kushushwa bandarini. Bandari yetu imeshaweka kipaumbele katika ushushaji wa mbolea. Tumeona mbolea inaingia nchini na kushushwa haraka sana. Kwa hilo nampongeza sana waziri mwenzangu anayehusika na uchukuzi na mamlaka ya bandari kwamba sasa hivi uingizaji wa mbolea hauna changamoto bandarini. Ikishafika tu meli inapewa nafasi ya kwanza kutia nanga. Sasa kuna swala la spidi ya upakuaji ambao najua wanalifanyia kazi. Pili, wenzetu wanaoleta mbolea walikuwa wanasema wangependa walete mbolea hapa nchini, walete nyingi, alafu kama kuna ya kuuza nje wauze. Kwa nini? Unaponunua mzigo mkubwa bei inakuwa ni afadhali zaidi kuliko ukileta mzigo mdogo mdogo. Hapo mwanzoni kupata re-export permit ilikuwa ni kazi kidogo, kwa sababu kilikuwa kinapitia mlolongo mrefu mpaka kwa waziri. Waziri ndio alikuwa anatoa kibali. Tumeshafuta huo mlolongo, tumesema mamlaka yetu ya kudhibiti ubora wa mbolea inaweza ikatoa kibali tena online mara moja, hivyo kuvutia waletaji wa mbolea walete mzigo mkubwa waweke hapa nchini. Mzigo mwingine wanaweza kauza Burundi, Rwanda, DRC, lakini matokeo yake ni kwamba kwa sababu wanachukua shehena kubwa, basi walao bei kwa mfuko itashuka. Tatu, tuliangalia mwenendo wa zabuni ambazo tumekuwa tukitoa. Tumegundua haijatusaidia kushusha bei, na hata zabuni ya mwisho tulivyofungua, bei ya mbolea ambayo tulikuwa tununue ni kubwa kuliko bei sasa hivi ambayo iko sokoni na ambayo tumeweza kuzungumza na baadhi ya makampuni imeshuka. Kwa hiyo tulishafuta zabuni. Mtu yote anataka kuleta mbolea nchini alete, mradi tu ubora wa mbolea huo umehakikiwa na kibali cha kuingiza mbolea kinatolewa na mamlaka yetu ya kudhibiti ubora wa mbolea. Sio kwamba lazima uwe eti umekuwa kwenye orodha ya makampuni machache ambayo yanaruhusiwa kuingia kwenye ushindani. Pre-qualified companies. Kila mtu hata sasa hivi mfanyabiashara akipata mahali ambapo pana mbolea nzuri, ikithibitishwa ubora wake, anaruhusiwa kuingiza nchini. Na nitatoa taarifa baadaye kwamba kwa kweli tunaanza kuona uingizaji wa mbolea hapa nchini umeongezeka sana. Kwa hiyo tunaona ushindani utaongezeka, utaanza kushusha bei. Kwa hiyo narudia tena, pamoja na kila kitu ambacho tumeruhusu, ubora wa mbolea utahakikiwa na mamlaka ya serikali. Kwa hiyo kabla mbolea haijaingia nchini inapata kibali cha mamlaka ya ubora, kama ambavyo kabla haijaleta bidhaa nyingine hapa nchini TBS inatoa kibali cha ubora wa ile bidhaa inayoingia hapa nchini. Kwa hiyo niwaondoe wasiwasi kwamba haitaingia mbolea fake kwa sababu taasisi zetu ziko imara kucheki. Lakini hakuna mtu atakayezuiwa kuingiza mbolea ambayo ina ubora unaokidhi matakwa yetu. Mheshimiwa Rais alizungumza kwamba pamoja na mambo mengine, mkakati ya muda mrefu, kuna kiwanda kinajengwa hapa Dodoma. Tumezungumza vile vile na OCP Tanzania swala la kufufua ile azma ya kujenga kiwanda, lakini haya nitaeleza siku nyingine. Ninachotaka kueleza leo ni kwamba tumekuwa tukifanya mazungumzo na makampuni mbalimbali na tulizungumza na OCP Tanzania, na OCP makao yake makuu yako Morocco. Bahati nzuri nilikuwa kwenye msafara wa waziri mkuu Morocco na tulifanya mazungumzo marefu kule. Hatukuweza kufanikiwa mara moja, tuliendelea na mazungumzo. Leo napenda kutoa taarifa kwamba tumefikia mahali pazuri sana, na ningependa umma wa Tanzania na hasa wakulima wajue kile ambacho tayari tumekifikia. Kwa bei ya kupandia au bei ya kuoteshea ya mbolea. Kwanza, mbolea ambazo tunazitumia kwa kupandia au kuoteshea Ni mbolea inaitwa DAP, DAP, mbolea inaitwa NPS, mbolea inaitwa NPS Zinc. Hizo ndio mbolea ambazo wakulima wetu wanazifahamu, wanazitumia kwa ajili ya kupandia na kuoteshea. Hii NPS na NPS Zinc imehakikiwa vile vile, japokuwa sio kila mtu ameshaifahamu kwa sababu DAP ilitangulia. Lakini uzuri wa NPS ni kwamba inaongeza element moja ya sulfur ambayo haipo kwenye DAP. Na NPS Zinc inaongeza elements mbili ambazo ni sulfur na zinc, ambavyo vyote ni virutubisho. Na ndio maana nimeleta wataalamu hapa, baadaye mnaweza mkauliza maswali. Wataalamu wetu wa udongo, wataalamu wetu wa mambo ya mbolea. Kwa hiyo DAP DAP inatumika kupandia, kuoteshea. NPS inatumika kupandia, inatumika kuoteshea. NPS Zinc inatumika kupandia, inatumika kuoteshea. Na zote hizo zimeidhinishwa na zinatumika hapa nchini. Sasa ukiangalia bei ya DAP mpaka sasa hivi hatujaweza kuishusha. Kwa pale Dar es Salaam mfuko wa kilogramu 50 unauzwa shilingi 75,000. Maana yake unavyozidi kwenda mikoani bei inazidi kupanda. Kuna sehemu inafika mpaka 100,000 na kwenda juu. Hii bei kwa kweli itawalemea wakulima na inaweza ikatuletea crisis. Tumezungumza na wenzetu wa OCP ambao wanaingiza NPS na NPS Zinc. Wameniambia kwa shehena ambao wanayo sasa hivi na wataongeza nyingine, kwa bei ya Dar es Salaam mfuko wa kilogramu 50 sasa hivi utauzwa shilingi 60,000 kwa NPS. Na kwa NPS Zinc ambayo ina kirutubisho cha ziada ambacho ni zinc, mfuko kwa Dar es Salaam utauzwa shilingi 65,000.
Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.